Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha leo ambapo dadangu Eva na Butuni hapa na Daktari Festo Ndonye wamelivalia njuga swala hili la elimu spesheli kwa wanafunzi walio na mahitaji spesheli, na ndio maana basi nawashukuru sana kwamba mmeendelea kuwa nasi watazamaji na pamoja na wageni wangu, na ni swala ambalo kwa kweli limezua mdahalo kweli, na naona jumbe zinaingia. Kuna huyu dada anasema kwamba hataki nimtaje jina, lakini anasema kwamba nimeona katika jamii mbalimbali watu wengine wanawaficha watoto walio na ulemavu, kwa hivyo hii ni tabia mbaya sana. Aha. Wacha nikurushe huo mpira mzee wangu, kwamba mtoto akiwa na ulemavu watu wanamwacha, wanamficha.
Unajua kutoka hapo zamani, na hiyo ni kitu nimefunza kwa muda fulani. Kina mama wengi ndio walikuwa wanaumia sana kushinda wanaume. Mama amezaa mtoto na mtoto amekuwa mlemavu. Walikuwa inasemekana ya kwamba huyu mama ako na laana. Na kuna kesi moja ambayo nilipitia. Nilienda nikachukua mtoto kwa chief fulani, nikapeleka shule. Na huyo mtoto ni wale ambao wanaitwa albino, wale kuna ile kala ya wazungu.
Neno.
Na wakati nilirudisha huyo mtoto wakati wa after school, wakati wa mid term, I mean holiday, mama akaniita kando akaniuliza, mwalimu, yes, kwa nini watu uzaa mtoto ambaye ni mzungu na si wazungu? Nikamwelezea ya kwamba hii ni kitu ambacho kiko na kwa damu, yaani tunaita genetical, na inaweza kuwa ilitoka kwa baba ama kwa mama.
Yes.
Na mama akaanza kulia, kaniuliza, inawezekanaje unaweza pata nafasi ukuje uongee na watu wangu? Kwa sababu wakati nilizaa huyu mtoto nilisemekana ya kwamba mimi nilikuwa nadanganya bwana yangu ati mimi nilikuwa na urafiki na wazungu. Okay? Nilikuwa na urafiki na wazungu. Na nikamwambia hata hii inaweza kuwa ni damu ya baba yake, hata inaweza kuwa si yako. Kwa hivyo hii mambo ya kufichwa, wengine wanaficha watoto kwa sababu wanafikiria wakiona mtoto ni mlemavu kwa familia yako, hiyo ni laana ambayo uko nayo kwa hiyo family. Na watu hata wanajitenga, wanaepunya. Kitu ile ingine ni ya kwamba huyo mtoto hawezi akacheza na wale wengine hapo nje. Wewe unatakiwa uende ukalishe, uende ukachimbe, utamwacha na nani? Okay? Kwa hivyo lakini ile mbaya sana ni hii tunaita ya kwamba huyu mtu awe amezaa huyo kiwete kwa sababu ako na laana linaaniwa. Na hiyo inaweza fanya mama akose mtu wa kumuoa milele. Na wewe ukiwa na hiyo mtoto kwa hiyo boma, wengine wao hata walikuwa wanawaua ili wasijulikane. Okay? Na sasa kile mimi ningeuliza, hakuna mtu alifanya application ukaambia Mungu nataka nizaliwe hivi. Na kile inge tusaidia sasa, hii elimu kama hizi tunafanya iwe spread, yani kila tabia, I mean, kila kabila hapa nchini wawe wanaelimishwa hii mambo ya walemavu. Na si hapa Kenya peke yake. Nchi zingine kama West Africa ilikuwa hata clan moja ikionekana iko na mtoto ambaye ni mlemavu, walikuwa hata hiyo mama analaaniwa na narudishwa kwao. Kwa hivyo mambo ya watu kupata watoto walemavu wameumizwa sana na wametengwa na marafiki. Na hiyo ni kitu ambacho hata kwa hii CBC tuwe na topic ya tuta educate community namna gani.
Namna gani? Ningependa kukurushia huo mpira. Maanake kule Masaini pia najua kwamba mlikuwa na itikadi fulani kwamba mtoto aliye na ulemavu anaachwa tu, anatengwa.
Asante. Yeah.
Kulikuwa kuna naje huko?
Hiyo ilikuwa zamani, ilikuwa zamani sana.
Ndio? Ndio ilikuwa inafanywaje?
Na ndivyo napenda kuuliza watu eh? Kwa nyumbani kwenyu tuseme huko Oshago, huko kama sasa huko Siaya.
Kule kwetu Siaya.
Kama unajua mambo ya kama condition ambayo inaitwa Down syndrome, umewahi kuona mzee ako naye? Condition ambayo tunaita cerebral palsy, pali watoto wana inawafanya wa muscles yao wako tofauti ya pile wanaongea, pile wanatembea, inaitwa cerebral. Umewahi kuona mzee ama mama mzee ako na cerebral palsy? Hapana. Ama condition ingine yoyote?
Hapana.
Hapana.
Kwa nini? Ni kwa maana pile watu walikuwa wanafanya zamani, either walikuwa kama sasa Wamasai, nitakuambia pile walikuwa wanafanya, eh?
Ndio, ndio.
Unajua Wamasai ni nomads, wanatoka kutoka hapa, wakishamaliza nyasi hapo wanaenda kwingine, si ndivyo?
Greener pasture wanatafuta.
Wanatafuta.
Yes.
Sasa pile walikuwa wanafanya, walikuwa mtoto akizaliwa na ako obvious, anaonekana kabisa kabisa ako na ni mtoto tofauti, ni mtoto tofauti, labda pile alikuwa mnyonge ama pile tu anaonekana, eh? Walikuwa wanachukua huyo mtoto saa ya kuhama kutoka hiyo mali wako, walikuwa wanaacha mtoto hapo.
Wanamwacha hapo.
Walikuwa wanamwacha hapo kwa maana wanajua huyo mtoto wakienda na yeye atakuwa si mtoto ambaye ataweza kufanya kitu chochote na ni mtoto atamsumbua. Wengine walikuwa wanasema ni laana, yeah? So wanawacha mtoto hapo, lakini wakimwacha wanamwacha na chakula kidogo. Wakiacha hiyo chakula na wamehama wote, kijiji yote imehama, ni nini itakuja hapo?
Mtoto anaachwa hapo na chakula.
Lakini unajua unasema hivyo na nasikia vibaya
Pole mama, pole.
hivyo ndivyo walijua pile kudeal na huyo mtoto. So mtoto anawachwa, atakufa, atakuliwa na fisi, na si Wamasai peke yake. Ndio ninakaa nikiuliza hizi kabila zote wameona watu wazee ambaye wako na special needs, wako tofauti, wanatembea tofauti, wanaonekana tofauti, wamewaona. Ni kwa maana wengi wao walikuwa wanawaua, ama wengi wao walikuwa wanawacha watoto hawapatii chakula, mtoto tu anakufa hivyo. Lakini niongeze tu kitu moja hapo.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Ulikuwa umeuliza kwa nini watu wanaficha watoto. Siku hizi kusema ukweli, unaweza kukuta mtu si kuficha mtoto, ni kwa maana saa zingine wazazi huku kama town watu wanaweza kujua pale kupeleka watoto, lakini huko manyumbani hawajui pahali ya kupeleka watoto, hawajui pahali watapata usaidizi ya huyu mtoto. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, kwa maana mtoto anaonekana tofauti. Umetembea hivi na mtoto wako, kila mtu anakuangalia, kila mtu anaangalia huyo mtoto. Kitu ya kwanza wanaanza kuongea, huyu mama alifanya hivi, huyu baba alifanya hivi. Wanaanza kuchekelea mtoto. Watoto hao wengine wanaanza kuchekelea mtoto. Yeah? Watu hata wanaweza iko hapa tu Kikuyu, iko mtoto mmoja ambaye ako na autism, aliingia kwa duka na alichapa. Unajua autism hata huwezi kujua mtoto huyu ako, alichapwa sawa sawa na askari hapo. Kwa maana ni mtoto ambaye anaona mambo tofauti kuliko watoto wengine.
Yes.
Kwa hivyo sasa wewe kama mzazi unataka kuprotect mtoto wako pia. Mpaka siku ile utapata mahali ya kupeleka huyo mtoto na ujue huyo mtoto atasaidiwa, ndio utachukua huyo mtoto umpeleke. Hawa watoto mahali yoyote unaenda wanakatazwa. Hata kanisa tunaweza kwenda kanisa na watoto ambaye wako tofauti, na wanaambiwa wanapiga kelele sana, mtoe nje.
Toe nje.
Yes, unaona? So lazima tufikirie na tusikue very quick kuambia wazazi ati mnaficha watoto. Mimi mwenyewe niko na mtoto ako na Down syndrome. Tutatembea na huyo mtoto, kila kitu ita stop kwa maana wanaangalia mtoto, lakini kwa maana ya pile Mungu ameunda hawa watoto, mtoto anaenda tu akiambia mtu hi, how are you, how are you? Kwa hivyo yeye ndio ana create hiyo awareness, kwa maana lazima to make sure watu wanaanza kujua hawa si watoto wabaya. Tukisema disabled, tuna already tunawaonyesha ati wao ni kitu mbaya, kitu imevunjika mahali, kitu haifanyi kazi mahali.
We are not able.
Lazima tuanze kuangalia hawa watoto kwanza kama watoto. Number one ni watoto. Number two, iko kitu wanaweza kufanya, lakini lazima wapewe hiyo chance ya kuwa na watoto wengine ndio waweze kutuonyesha ni nini wanaweza kufanya.
Yes.
Siku ile tunaweza kuchukua watoto wetu tuwapeleke nje na hakuna mtu atamwangalia vibaya ama aanze kusema. Hata wanaweza kusema huyu mama alikuwa anakunywa pombe, anakula miraa ama anakunywa bangi wakati alikuwa mjamzito.
Anakunywa bangi.
Anavuta wacha. Anavuta bangi.
Acha kunywe bangi.
Wacha. We, walimu hawafanyangi hivyo. Walimu wana correct vizuri.
Haya, sawa. Okay, sawa, anavuta bangi.
Anavuta bangi. Kwa hivyo sasa wanasema Unaona? Kwa hivyo iko mambo mingi sana inaendelea kabla hatujapeleka watoto nje. Yeah, na ni society, ni watu kama teacher, ni watu kama teacher wewe ambaye wanaangalia wanasema, ah, wachana naye, hawezi, hajui.
Yes.
Unaona? So ile kitu tunasema na daktari amesema, create awareness.
Yes.
Wacha watu wajue tuko na hawa watoto na tumefurahi kuwa na hawa watoto.
In fact, hata umenikumbusha manake nilikuwa nasahau kwamba daktari kule katika chuo kikuu cha Moi umeanzisha kwamba it is compulsory kwamba mwalimu yeyote ambaye anachukua kozi ya ualimu chuo kikuu cha Moi afanye kozi inaitwa SNE 100.
Yes.
Hebu ongea kuhusu hilo.
Yes. Wakati na nashukuru wakubwa wangu kwa sababu wakati tulianza hiyo program tulisema hakuna mwanafunzi ambaye ana special needs. Unaweza kuwa mzuri sana na hiyo special need ndio tunaita gifted talented. Na ikiwa mwalimu hakuelewi hata mtakosana sana mpaka ufukuzwe shule. Okay? Kwa hivyo tukakubaliana tukawa na common course inaitwa SNE 100, Introduction to Learners with Special Needs. Yaani wale ambao wana train kuwa walimu, wawe wanafanya science, wawe wanafanya arts, wajue watoto ni tofauti kwa njia hii. Kwa hivyo tunamweleza mtoto ambaye akona challenge ya mental challenges. Okay? Tuko na area sita. Wale hawaoni, wale hawasikii, wale ambao wako na emotional behavioral disorder. Na hiyo tunaita emotional behavioral disorder ndio wanasumbuka sana. Okay? Because ndio madam anasema wakienda kwa soko wana behave tofauti. Na wakati unasema acha kufanya hivyo, anauliza kwa nini niache kufanya hivyo? Okay? Alafu kuna wale ambao wako na physical challenges, pengine mikono, miguu, aina hiyo. Alafu tuna ile ingine ambao tunaita gifted and talented.
Ha?
Na alafu ya mwisho ile ambao tuko nayo ni wale hawaoni na wasikii. Hawaoni na wasikii. Kwa hivyo wakati wewe ikiwa wewe unangojea akwambie hiki na yeye hakusikia, atakwambia nini na hakusikia? Ukiwa unamuuliza kile ni nini na hajakiona, atakwambia ni nini na hajakiona. Kwa hivyo tuna yeyote ambaye anatoka kwa hiyo shule, hata akienda kuwa mwalimu wa secondary, wa primary, wa technical, hata akiendelea na university zake, akitembea hivi anaweza kuona mtoto na aseme huyu.
Daktari, naomba uniruhusu nisome jumbe ambazo zimemiminika hapa kweli kweli kutoka kwa watazamaji wetu. Kuna huyu anasema kwamba elimu spesheli ni sawa, lakini CBC la hasha. Jambo geni ni serikali kuwajibika. Hayo si walimu wagharamie mafunzo mapya. Doctor to doctors and judges go for refreshing courses for 13 years, refresher courses. Please be informed, teachers are ever learning and they are not recognized. Huyu anasemaje? MD Eva, you are complaining for something you are not aware of on issue of TPD. Umerushwa mawe hapo kidogo.
Ni gani hiyo?
Wanasema kuhusiana na ile teacher professional development kwamba you know what you said. Uliza mwalimu, CBC itafaidi tu watoto wakubwa, mtoto maskini, oh, watoto wa wakubwa, mtoto maskini itakuwa nadra apate masomo ya usawa na haki. Mimi ni Javan nikiwa Nairobi West. Asante sana Javan. Naitwa Kevo 844. Kwa kweli haijasaidia vile inafaa, kwa hivyo tuende CBC. Asante, jina lako hujataja. Ikiwa mtu kauza labda shamba akaenda shule then anangoja kuajiriwa, at least anunue shamba alilouza, and now serikali inataka arudi tena shule, is that not frustration? Watu wamebadilisha kabisa mada yetu ya leo kabisa. Lakini sawa. CBC haiwezi, not now. Ni Sly kutoka Juja High Point. Watu wamebadilisha mada kabisa leo. Inaongea mambo ya elimu specially watoto. Haya, tuendelee. Terer kutoka Bomet, watoto walio chini kimaisha wanashughulikiwa vipi? Wanashughulikiwa vipi? Aha, Kenyan government does not support SNE program. Most are supported by foreigners. Hebu labda uchangie hilo.
Niseme kitu hapo. Naweza kusema ndio na la. Kwa sababu wakati tulikuwa tunaanza na kubali, kwa mfano program zote zile nilianza nilikuwa na sponsors. Kwa mfano hiyo nilianza first integrating program Kenya, ile ya kwanza. Sponsors walikuwa wanaitwa CBM, Christopher Blinden Mission. Wale ambao nawashukuru sana. Lakini wakati huu kama tunasema mambo ya inclusive education, ikiwa mtoto ako kwa shule ile ambayo inashughulikiwa na serikali, sasa iko discrimination gani? Na mwalimu ikiwa analipwa na TSC kama yule mwingine, hiyo ni discrimination gani? Kile mimi ningesema ni kitu kimoja, mambo ya CBC, competence based curriculum.
Curriculum, yes.
Kabla mambo ya CBC hayajaingia, kuna kitu wakati nilikuwa nafunza curriculum nilikuwa naambia wanafunzi wangu. Curriculum si kuketi chini na uchore karatasi nzuri, picha na nini, mwambie walimu watoto angalieni hapa, alafu waende nyumbani. Ikiwa nafunza kitu kama topic Kiingereza kama how to draw water from a tap, si kuja nichore kwa blackboard na nini na karatasi na niende. Naambia watoto kwenda mkuje na vikombe kesho. Okay? Alafu anaingia na vikombe. Twende kwa mfereji. Okay, weka hivi. Wakati huo hiyo that is functional learning, yani activities.
Yes.
Wakati wako hapo, wakati wako unaangalia mtoto mwingine, kuna mtoto ataenda achukue maji amwagie mwingine kichwa. Darasani ikiwa ulichora, angemwagia mtu kichwa namna. Kwa hivyo huyu mtoto anaenda nyumbani kijua kumbe maji ni baridi. Okay?
Hawajifunza.
Hiyo utafunza wapi? Okay, mwingine ataangalia wakati wewe unaangalia mtoto mwingine, ajali kama maji ni safi ama ni clean, atakunywa kwa sababu yako na kiu.
Daktari wale.
Sio ni functional.
Functional.
Okay? Kutoka hapo mwingine ataanza kusema na ile nyumba yetu naona iko na mawe, si ataanza kujenga matofali hapo chini. Okay? Kwa hivyo hii ya kuchora pictures na uache, hata walimu wengine wanaweka mbali sana mahali watoto watafikiria, watafikia, watashika. Nikienda kuangalia wanafunzi wangu darasa ile ambayo nakuta hiyo tunaita teaching aids, zikiwa asiyeshikwa na mwanafunzi huyo mwalimu, huyo mwanafunzi wangu namwambia huko ukifunza. Okay?
Yeah.
Ulikuwa ukichora.
Yeah.
Lakini mdarasani ile ambayo ninakuta karatasi zingine zimeandikwa na watoto, zingine iko chafu, huyo mwalimu alikuwa anafunza functional competence. Wacha nione kama naweza kuchora kama vile mwalimu alicho.
Alichora.
Is that not competence?
Very good.
Kwa hivyo CBC ndio iko tu na sauti kwa sababu watu hawajaelewa vizuri.
Asante. Naam.
Tukiendelea.
Yeah.
Najua tunasema kitu kingine. Tuseme kwa mfano unakaa Kericho.
Muda ndio umenipa kisogo, manake najua hiyo ukianza utaimaliza kesho.
Okay, wacha.
Naja kwako dada, manake muda umeisha na ningependa utoe ujumbe wako wa mwisho kwa swala hili ambalo tumezungumzia kuhusiana na SNE. Labda una ujumbe ama parting shot kwa serikali, wazazi, walimu, walezi na wadau wote wa elimu katika Jamhuri ya Kenya.
Ile kitu nitasema tuache kupigana sana na CBC. Kwa maana hii ni tukiongea habari ya curriculum, kwanza tunaongea walimu ndio wamekuwa trained. Na si ati tunaambia walimu wacheni ile training, walimu ni walimu. CBC ni curriculum, tukiongea kuhusu watoto wako na special needs, hii ni curriculum ambayo itasaidia watoto kwa maana wako included. Yeah? Na kuwa included si ati ni sisi tu, ni wale watu walitengeneza hiyo curriculum, ni walimu wa SNE, ni walimu kawaida, ni parents, ni specialists. Kulikuwa na watu wengi sana wakifikiria kuhusu watoto wako na SNE. Kwa hivyo tuache kupigana sana kuhusu CBC, wacha tuendelee naye na wacha watoto ambayo wako na SNE wapate nafasi ya kusoma na watoto wengine wenzao. Na kusema tu kitu moja, kwa maana tukiongea habari ya creating awareness, kama sasa hii month inakuja hii ya October ni month ambayo tuna celebrate kitu inaitwa Down Syndrome Awareness Month. Hata Down syndrome na nafikiria cerebral palsy Awareness Month. Wacha tujiulize ni nini Down syndrome, ni nini cerebral palsy, ndio watu waanze kuelewa kuhusu hawa watoto na pile wanasoma na pile wanaweza kufanya, ndio wakuwe included in the community and the society.
Haya, muda umetupa kisogo, kwa hivyo ninamaliza kwa ujumbe wa huyu mwalimu Lubahwa kutoka Kiambu anasema kwamba hujambo Bwana Frank, elimu spesheli hufunzwa katika vyuo vya elimu na vyuo vikuu.
Thank you.
Yule mwanajopo anayesema kuwa walimu wanaenda kusomea hiyo kozi tena ni kama hawaelewi mfumo mzima wa ufundishaji wa walimu. Haya maoni yako, nashukuru sana kwa maoni yako. Nashukuru sana kwamba nimekuwa na jopo ambalo limekuwa limechangamkia sana swala hili. Daktari Festo Ndonye kutoka Chuo Kikuu cha Moi ambaye amekuwa mtaalamu aliyebobea sana katika masuala haya ya elimu ya mtoto aliye na mahitaji spesheli katika mchakato wa mafunzo ama masomo. Na vile vile tumekuwa naye dada Eva
Na Butudi.
Nabutuni ambaye ako katika kamati maalum katika ule muungano wa walimu ama wamiliki wa shule za binafsi. Na basi upande wa sauti tumekuwa naye Mateka, naona mtu ana roll hiyo auto cue. Haya, sasa basi kwa niaba ya wenzangu ambao tumejaribu kuwaletea kipindi hiki cha leo, bila kuwasahau watazamaji wetu ambao mmechangia katika swala hili zima, na tumekuwa upande wa sauti na amekuwepo Eddie Odede, mtambo wa kuchambua picha za moja kwa moja Vision Mixer amekuwa Masi Mwema, kamera wamekuwepo Silvano Amalanda na Terry Nabangala, peperushaji wa matangazo moja kwa moja tumekuwa naye ambao upande wa transmission tumekuwa naye Nixon Atandi na Brian Masese. Bila kuwasahau upande wa autocue tumekuwa naye ndugu Jacob Oyugi ambaye amekuwa akiroll hii autocue hii. Maandishi ya graphics tumekuwa naye ndugu Kelvin Cheruiyot, mwelekezi wangu si mwingine bali ni Kennedy Matheka ambaye ukikosa sana nakwambia kwamba utaona moto. Wahariri wa zamu chumba cha habari cha KTN News sio mwingine bali ni Odeo Sirari na Daniel Korir. Kwa niaba ya wasimamizi ama usimamizi wa KTN chumba cha habari Sofia Wanuna na mhariri mkuu Ochieng Rapuro, jina langu ni Frank Otieno ambaye ni nahodha wa kipindi hiki. Hadi juma lijalo, kwaheri.